Babangu na mamangu wamesikia hii mambo. Ingekuwa inaumiza sana. Naangalia ita naangalia mimi naosa fombo, mimi naosa fombo kweli, mimi naosa fombo. Napata tu naona maisha ya mtu. Ningejua ningeenda kwa watu kijijini kwetu ingekuwa afadhali kabisa. Kama kweli mtoto anasema mapenzi, mapenzi gani haya? Mapenzi ushenzi. Watu tunaoneana tu, tunaoneana tu. Na mimi nitakuja kuondoka siku niliacha kwenda nipeleka kazi na kaa peke yake, sina habari. Basi subiri lione. Kwani kwa ukonje si kuna wale wa tanka nasikia anabeba mgongoni apeleka bafuni. Nitaenda kutafuta la tanka linibebe linipeleke bafuni, alafu nitajua utanitafutia wapi sasa. Alafu utajua sasa. Mimi mwenyewe nina hasira vile vile.
Wewe nakwambia bwana wewe. Twende kule, mimi hapa nataka kwambia leo ndio siku yetu leo.
Ndio saa 9:00.
Wewe mimi nakwambia hata saa 9 nini?
Kwani wanasemaje?
Nakwambia leo ndio siku yetu kule kwenda kuchukua kodi. Sasa siku mimi nakwambia naongea na wewe unielewi. Mimi nitachukua hela yote mimi. Mimi nakwambia nitachukua hela yote mimi hapa. Wewe unashindwa kuelewa. Kwa nini unashindwa kuelewa mimi?
Sasa mambo ya Simba na Yanga ameingia nini hapa?
Sasa mimi si hadisi mpira wewe.
Mambo ya Simba na Yanga ameingia vipi?
Mimi nahadisia mpira kwa nini wewe?
Kwani wanasemaje?
Mimi nakwambia twende kule tunadai kodi. Leo ndio imefika siku yetu. Baba katuachia urithi wetu, sisi hatufanyi kazi. Habari yako bwana?
Kwa ndio.
Mimi nakwambia hivi. Kwa ajili gani ulipi kodi wewe? Eh? Kwa hiyo ulipi kodi toka mwezi wa 6 mpaka sasa mwezi wa 12.
Ndio. Ndio, yeye anaoshaje vyombo na kutupa kwake.
Wewe tulia bwana. Mimi nadai kodi hapa. Nadai kodi.
Wasemaje?
Kodi, nadai kodi wewe. Nakwambia hivi, nahitaji kodi. Tumefuata leo kodi yetu. Hii nyumba sio babako. Hii nyumba.
Kwani brother, kwani usimuulizie vyombo vyake?
Wewe, mbona wewe? Tulia kwanza. Mimi nakwambia hivi, nahitaji kodi.
Ala.
Huyu achana naye, huyu mjinga huyu, ache kodi.
Kwani mimi ndo mwanaume? Mimi si mwanamke? Eh?
Ai wewe, haijalishi kuwa mwanamke uwe mwanaume, kesho tunahitaji kodi yetu. Tulia wewe bwana. Mjinga wewe. Unakuwa mjinga mjinga tu. Na wewe unakuwa kama taira taira. Wewe ndio ongea na hiyo. Kumbe kiziwi. Mama. Twende twende bwana. Twende bwana. Nimekwambia tuzile let's go. To let's go.
Ah, hapa ndimu nauza jirani tu. Mtaa saba hapo. Pana maamisi kuna ndimu.
Yaani mama angejua angekutupa mtoto mwenye mali. Ana faida yote, baba kaondoka, baba naye ndo baba.
Mabaki mawili. Mawili mawili mabaki. Kumalizia mawili mawili. Wadogo. Mia. Hmm? Dogo wako. Mia una? Wewe una? Wamwombe mama wewe. Hakuna mawili zinabaki mia mia. Mawili yabaki.
Maisha ndio alivyo. Sawa bwana. Usijali, tutakomaa hivi matajiri.
Ndio, utakuwa umekoja, utakuwa nani John Cena kapala.
Wewe si mjinga, mimi nazungumza maisha. Unakuwa mjinga wewe kwa nini?
Kwani brother unakwama wapi?
Ujue mimi nakupenda sana. Na mahali popote niko na wewe. Popote niko na wewe.
Huyu bwana ana maembe mawili yale.
Amebaki mawili.
Eh?
Nani?
Malizia mawili.
Mdogo wangu nisikilize. Nisikilize nikwambie mdogo wangu.
Ah, brother sio sigara. Ni maembe. Brother kwani unakuwa uoni au unakuwa
Nisikilize mdogo wangu.
Ayawi ayawi yamekuwa.
Baba mwenye nyumba, shikamoo.
Muona bwana? Siku hizi kaamua bwana kujitumikisha bwana. Mambo yenyewe mawili. Ni ajabu amfunga mwaka hiyo. Mama yangu.
Goza. Ugomvi wa wewe huyu bwana, nisikilize bwana wewe.
Na kama simuoni.
Ugomvi wa huyu bwana kutokuletea wewe chombo chako.
Nacho.
Samahani, msamehe, msamehe.
Wewe sio chombo huyu bwana, namdai kodi.
Kibakuli.
Hapa mpumbavu. Kama nataka kodi yangu.
Biashara mke wangu.
Nataka kodi yangu.
Ndio.
Huyu nakwambia nataka kodi yangu.
Nimeuza 50 tunampelekea mke wangu.
Lete masaa kwenye kodi. Kodi inauaga watu. Kodi.